Sifuna is an elephant in ODM. Watu Eddy Oketch kupeleka petition ya kujaribu kutoa Sifuna ilikuwa ile kitu Waibo wa Nigeria huwa wanasema, the Igbo of the Nigeria normally say, before you swallow an okeke, measure the diameter of your anus. A faceless deep state, people who do not appear in the media but they call the shots. Hao ndio watu ambao wameambia Oburu Odinga, jaribuni kutoa Sifuna muone. Jaribu, jaribu.
Of course mambo yametendeka mengi sana over the weekend, na of course tumemtafuta mojawapo ya waheshimiwa ambao wanatusaidiaga kuchambua masuala ya kisiasa humu nchini Kenya ili aweze kuzungumza na sisi. Mheshimiwa Kiberenge, mambo vipi?
Poa sana, poa poa poa.
Uko mzima?
Niko mzima kabisa.
Sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii huwezi uka scroll videos mbili tatu kabla hujaona video ya Sifuna. Sifuna, who does he think he is?
Sifuna is an elephant in ODM. Watu wengine walikuwa wanamuita mole, but they are now realizing that Sifuna is not a mole, is an elephant. An elephant can never be a mole. Na watu hawajaelewa Sifuna, who Sifuna is in ODM. Watajua tu, hawa watu wanapiga kelele. They do not understand who Sifuna is. Sifuna is a giant. Is a giant. Saa hizi vile baba aliaga dunia, ODM is Sifuna and Sifuna is ODM. Simple, period, clear. Hakuna kitu ingine. ODM is Sifuna and Sifuna is ODM. Ukitoa Sifuna ODM, there is no ODM, imeisha.
And now what is happening? Juzi kumekuwa na mpaka senator kafile petition ya kumtoa pale and then jana tunaamka tunapata wame withdraw. What do you think will be happening within the ODM members?
Unajua huyu senator wa Migori huyu Eddy Oketch alikuwa anajaribu kufanya ile kitu ambayo hawezi. Katika chama ya ODM watu kama akina Eddy Oketch, they are nobodies in ODM. Na watu kama huyu hawezi pigana na Sifuna katika chama ya ODM. Eddy Oketch is a nobody. Yeye ni mpita njia katika ODM, lakini Sifuna ako hapo. So Eddy Oketch kupeleka petition ya kujaribu kutoa Sifuna ilikuwa ile kitu Waibo wa Nigeria huwa wanasema, the Igbo of the Nigeria normally say, before you swallow an okeke, measure the diameter of your anus. Yaani kabla umeze mbegu ya maembe, pima upana wa nyuma yako ujue itatoka. So ile kitu ambayo Eddy Oketch alikuwa anajaribu kufanya, alikuwa anameza mbegu ya maembe bila kupima nyuma ajue itatoka, ako na tundu ya kutosha kutoa. Akagundua mapema kwamba hiyo tundu yake iwezi toa mbegu ya maembe, akakimbia aka withdraw haraka. Aliguza waya, aliguza moto. Huwezi peleka petition ati mtu kama Eddy Oketch apeleke petition ya kutoa Sifuna. Who is Eddy Oketch in ODM? Eddy Oketch anaweza pimana na Sifuna? Sifuna, ODM ilikuwa watu wawili, Raila na Sifuna. Without Raila, Sifuna kama baada yako yeye ndio ODM na ODM ni Sifuna. Simple, period. Eddy Oketch hawezi pimana na Sifuna.
Over the same pia tumeona party leader amewaambia hakuna mahali Sifuna anaenda. Although recently pia alikuwa ameonyesha ni kama hayuko contented na Sifuna kukaa hapo, but jana amesema Sifuna is going nowhere. Do you think there is an external force probably running ODM?
Unajua kila chama hapa Kenya, hata company, hata chama, hata katika familia kuna kuanga na deep state. Katika familia yenu kuna deep state. Mnaweza kuwa mko vijana saba, lakini vijana wawili ama watatu ndio deep state. Wakiungana na baba, hao ndio deep state. Sasa katika chama ya ODM pia kuna deep state kama vyama zingine, kama society zingine, kama company zingine, there is a deep state. A faceless deep state, people who do not appear in the media but they call the shots. Hao ndio watu ambao wameambia Oburu Odinga, jaribuni kutoa Sifuna muone, jaribu, jaribuni. Hao ndio watu ambao wameambia Eddy Oketch, wewe unapeleka petition ya kutoa Sifuna, ODM ni chama ya mama yako. Unaona? There are faceless people, powerful people who call the shots. Hao ndio wenye chama, the owners of the party. They will not allow Mchezo hii watu wanaleta ndogo ndogo, mnapata some handouts kutoka kwa Ruto. Sasa mnataka mmalize ODM. Bwana, unajua watu watajua tu, watajua Sifuna ni nani katika ODM. Hata hawa wanapiga kelele, they will know.
So what happens to the noise makers kama kina Gladys Wanga, kina huyu mbunge ambaye anasemekana alikula pesa ya agents,
Junet Mohamed, akina Gladys Wanga and all those people.
Junet?
Sasa juu sasa waliguza waya kujaribu kupiga Sifuna, waliguza waya. Sasa now we want to demand ile kitu tunataka kudemand, tunataka kwanza Junet Mohamed afukuzwe, akuwe expelled katika chama cha ODM. Junet Mohamed lazima akuwe expelled because Junet, kuna ushahidi ya kutosha. Watu wametoa testimonies, watu ambao walikuwa close to Raila wametoa testimonies, wakasema vile Junet alimess, eh? Junet alimess victory ya Raila. He sabotaged, internal sabotage. So chama inafaa ichukulie Junet hatua ya haraka. Kama kuna mtu inafaa ichukuliwa hatua disciplinary action katika chama ya ODM ni mtu anaitwa Junet Mohamed. Today Raila could be the president today, na Raila hangekufa. Kama angekuwa president angepata the best health care na hangekufa. So Junet ndiye alisababisha mpaka Raila leo sio rais. Unaona? So hawa watu sasa, hawa watu inafaa, hawa wakina Wanga, akina Junet inafaa wa defect. We respect their democratic right ya kusupport Ruto. That one we respect it. But lazima watoke ODM wa join UDA wa support Ruto. If they truly love Ruto kutoka kwa roho yao, kama wanapenda Ruto kutoka kwa roho yao, watoke tu ODM polepole, waungane na UDA wa support Ruto. Yes.
With the new stand ya kwamba Sifuna hatoki ODM leo wala kesho. What happens? Do you think inaenda kuwa na effect kwa the broad-based arrangement?
Lazima itakuwa na effect because kitu ya kwanza, hakuna resolution imewahi pitishwa na chama ya ODM. Hakuna resolution yoyote imewahi pitishwa na chama ya ODM kwamba chama itasupport Ruto 2027. There is no such resolution. Hata ungesema unachukulia Sifuna disciplinary action, ungemchukulia disciplinary action basing on what? You must base on a resolution. Kwamba tulipitisha hii resolution, Sifuna ameenda against that resolution. Hakuna resolution chama ya ODM imewahi pitisha ya kusema we shall support Ruto. Ile resolution iko ni moja tu, ni resolution ya 10 point agenda ambayo Raila alisaini hapo kwamba zile vitu ambazo hii serikali inafaa implement ambazo walisikizana vitu 10. Pesa ya kaunti iongezwe mpaka 450 billion, wale waliuawa kwa maandamano wakuwa compensated, zinafika 10 10. Na katika hiyo ukisoma hiyo agreement ambayo walisign inasema mwisho wake, and I have it, I have a copy, inasema mwisho wake, this agreement does not constitute a coalition agreement. It does not constitute a coalition agreement. ODM haiko kwa coalition na UDA. ODM is not in a coalition. There is no coalition agreement because kama wangekuwa katika coalition agreement, wangechukua coalition agreement wapeleke kwa ORPP. Hivyo ndio sheria inasema they should have deposited a coalition agreement with the ORPP. So Sifuna makosa yake, crime ya Sifuna ni moja tu, kusema implement the 10 point agenda. Sisi hatujali wale wanasupport Ruto. We don't care about that. It is their democratic right. We don't care. Let them support Ruto. But what we are saying, implement the 10 point agenda ambayo ilisainiwa na Raila, Raila's last wish on the world. Simple. Yes.
Speaking of Raila's last wish, I think today Max was his birthday.
His birthday.
Yeah, na people were celebrating him differently. But now, in his spirit, what happens? What happens next for ODM? Do you think wana support another candidate? Do you think wanasimamisha candidate wao? Ama wana support Ruto?
ODM iko na two options. Option ya kwanza ni kusupport kukuwa na candidate wao katika election. Option ya pili ni kuungana na United Opposition kumuondoa Ruto. Ni hizo option mbili tu.
There is nothing in common ODM shares with the UDA. There is nothing in common between Raila and Ruto. There is nothing in common. Huwezi kuniambia ati ODM iungane na UDA. Ukisoma constitution ya ODM na uone zile vitu Ruto anafanya, zote zinaenda kinyume na constitution ya ODM. ODM has nothing in common with the UDA. Raila had nothing in common with Ruto. In fact, Raila alisema mwenyewe na kinywa chake kwamba sisi hatuko katika coalition agreement. Sisi tumeungana tu na hii serikali kustabilize nchi, kuzuia vita. Kuzuia vita. Speech ya Raila ya mwisho katika hii ulimwengu akiwa amesimama mbele ya watu, alisema wale ambao mnasema two term, who told you? Nani aliwaambia? Hiyo ndio speech yake ya mwisho. Raila's last speech, akihutubia wabunge wa chama cha ODM, alisema wale mnasema two term, who told you? Who told you ODM will not have a candidate in 2027? So wale ambao wanasema two term, wale wanatoka ODM wanasema two term, they are saying so in their individual capacity, not on behalf of ODM.
Asante. Thank you so much.
Asante, asante.